وشرف به الآباء والجدود، ملأ الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Maashira sada, nichukue fursa hii muhimu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui ya leo ambayo niliikhtari kuja kukuleteni ndugu zangu, katharati duyun. Nilikuwa nataka nizungumzie wingi na msongamano na dhiki ya madeni. Watu tunadaiwa mno, tunadaiwa mpaka tunabadilisha njia, mara nyingine mpaka tunashushiwa heshima kwa sababu ya deni, mara nyingine tunakosa usingizi kwa sababu ya kudaiwa, na life tunaiona chungu kwa msongo wa madeni. Ni nini natija yake? Uislamu unatutetea vipi juu ya madeni? Tunawezaje kuyamaliza madeni? Na tufanye nini? Tushauriane nini? Ilikuwa ni mada muhimu mno, lakini idakhartuha, naiweka hakiba kwa sababu pia Niliombwa leo na mmoja ya tutokao swali nao hapa, tulizungumzia mada ya malezi, kuwalea watoto katika mazingira mema. Aliomba maudhui ile irudiwe, sijui nini lengo lake, nami nitakuwa pamoja naye kwa sababu nipate sunna kuihuisha ya Mtume Muhammad. Kana la yaruddu yadi lamis ay yadi sail. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamrudishi mikono mitupu muombaji, kwa sababu kaniomba nami situmii vocha wala credit, nitaripiti. Wakati mwingine tukipata fursa, wa baba ambao tuna responsibility nyingi na majukumu, tuje tuzungumzie madeni. Nafikiri katika maudhui hii wanasema hatoki mtu, hata yule mwenye usingizi atafungua macho. Maanake watu tutaka tuhame mji kwa sababu ya madeni, tuhame hapo. Ndugu yangu mpenzi uliokuja katika Ijumaa, mambo mawili, mambo matatu yaweke mbele sana. Jambo la mwanzo ni Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ni mke wako. Jambo la tatu lisiingie jengine, ni watoto wako. Watoto uwape nafasi kuliko marafiki, watoto uwape nafasi kuliko kazi, watoto uwape nafasi kuliko kila kitu. Watoto wanakuwa vibaya na malezi wanaokuwa nayo hatujalelewa sisi katika malezi hayo. Kwa hiyo society, vijana leo wanaenda mwendo sio, kullama naqta tariq dhalla, kila mwenye kukosea njia kupotea ni hakika. Tarbia zimekosewa, malezi yamekosewa. Na kwa nini malezi yamekosewa? Kwa sababu dhana ya watu wengi wanajua anayefaa kumlea mtoto au mlezi wa mtoto ni mama. Kumbe mlezi wa mtoto si mama, mlezi wa mtoto ni baba. Na inasikitisha, baba wa Kiislamu ustadhi mzima hana muda na mtoto. Baba wengi hawana mida na watoto wao. Lakini baba kutoa muda na mtoto ni jambo muhimu sana. Itakiwa ukirudi nyumbani unavua kanzu nyeupe kama hii unaweka pembeni, unatoa kofia kama hii unaweka pembeni, unaanza kuwatafuta watoto wako, unaanza kukimbizana nao, unaanza kucheza nao, mara unajificha, mara hawakuoni. Baba wengi hatuwezi kwa sababu ya wadhifa. Shekhe, kama mimi nitawezaje kucheza na watoto? Na huko kutafuta ni mwachie nani? Basi watoto tambua, wao hawana shida kwamba baba yetu ni mtu fulani, hiyo sio shida. Wanampenda baba rafiki, wanampenda baba mlezi. Kuna malezi ya aina nne, kina baba yaepukeni maradhi haya, yaepukeni malezi haya. Na wababa wengi wanalea watoto katika malezi hayo. Ala rasihim, malezi ya kwanza, ukali uliopitiliza, malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili, muda wote ukali. Ukali una sehemu yake. Yuko mtoto mmoja wa kike anamchukia baba yake, hakuna mfano. So baba alivyomlea, alimlea vibaya. Kwanza alikuwa akimtia vibao mama yake mbele yake, ili ni kosa. Mwanamke hakanywi mbele za watoto, kuwa na subira, kakanyaneni chumbani. Subira na kushinda, unaanza kufoka pale pale. Vile unavyomtoa akili mfanyakazi, daraja hilo hilo ndo unamtoa akili na mkeo na unawajumlisha na watoto. Akili zenu kama mama yenu, hamna akili nyinyi.
Haya ni maneno mabaya. Yule ni mama yao, wanamuheshimu. Watoto wanaona baada ya ukubwa wa Allah, ukubwa unaofuatia ni mama. Anzili nasa manazilahum. Mtume anasema wapeni watu heshima zao. Usimdharau mtu mbele ya mtu anayemheshimu, hata kama unamiliki. Wote sisi tuna mabosi wetu. Unaonaje bosi wako akaja akakuwashia moto mbele ya mkeo? Utalivumilia japo ni bosi? Utamuasi. Lakini tukiwa ofisini tutapokeana, kule hakuna shida. Lakini kuna sehemu bosi wako weka huko huko kazini. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad. Mama ni mkeo, umeoa mwenyewe, anavyokuheshimu alikuwa akaribie akusujudie, lakini mbele ya watoto wake mpe heshima. Utashangaa baba wengine anamtia makofi mkewe mbele ya watoto, tena si wadogo, wakubwa. Sasa dada huyu anasema baba alikuwa akimtukana mama mbele yangu, namuona muda wote mama analia, nashuhudia machozi yake. Anampiga na akavuka mipaka, akasema hata hichi kitoto hichi sio damu yangu, umeshanibambikia, na hichi kitoto riziki yangu kisile, mimi nikawa naishi kwa kunyimwa chakula. Mamangu tunafuga mbwa nyumbani, basi alikuwa akienda kuniwekea chakula kwenye karai la mbwa, akiniambia, Ashura mwanangu, kale na mbwa asije akamaliza. Nilikuwa kwa kula na mbwa, huyu ni babangu. Malezi ya kimabavu. Mtoto kama huyu anawezaje kumpenda babake? Hujui protocol zinasema mtoto wa kike rafiki yake babake. Watoto wa kike mara nyingi watakiwa wawe na mapenzi na baba zao kuliko chochote. Lakini watoto wako wewe wamekosa mapenzi na wewe umekosea jinsi ya kuwalea. Epuka malezi ya kimabavu kwa watoto. Jambo la pili, tizameni hisia za watoto. Msiwaaibishe watoto wenu, tizameni zile hisia zao. Mzee mmoja alikuwa na mtoto anakojoa sana kitandani, kila siku mikwaju, kila siku kumwadhibu. Isitoshe, siku moja kabeba godoro la mtoto kaenda nalo mpaka skuli. Shule nzima imekusanyika, baba anaanza kunadi mbele, mwalimu, tunataka mwenye kulalia godoro hili atoke mbele. Watu wote wanashangaa, godoro chafu jeusi. Akatoka yule mtoto wa kiume. Baba akaamrisha azomewe, apigwe. Sasa huyu mtoto, kilichotokea hapo, shule imemcheka, jamii imemcheka, dunia nzima imeona aibu yake. Unamwathiri kisaikolojia huyu mtoto. Hata akiwa mtu mzima baadaye anaila, ana aibu isiyosahaulika. Ni vizuri kujali hisia za watoto. Baba ndo mlezi. Angalia mtoto mmoja siku moja alimfesi babake akamuuliza, baba, hebu nipe sifa za mwanaume bora. Ili niwe mwanaume bora, sifa zangu ni zipi? Baba akamwambia, sifa ya mwanaume bora ni yule anatoa muda na watoto wake. Sifa ya mwanaume bora ni yule anatoa disiplini kwa watoto wake, anafuatilia masomo yao, anafuatilia afya zao, anawajali watoto. Yule mtoto akaulizwa, kwa nini umeniuliza? Akasema, kwa sababu nataka niwe baadaye mwanaume bora, lakini ili niwe mwanaume bora, basi itabidi kuanzia leo niwe kama mama. Nikishakuwa kama mama, nitakuwa mwanaume bora siku za usoni. Baba akamwambia, usiseme uwe kama mama, sema uwe kama baba. Ambia hapana, kwa sababu hizi sifa ulizozidodosa zote naziona kwa mama, sizioni kwa baba. Mama ndo anaotukea sisi. Asubuhi anaangalia tunavaa nini, tunakula nini, tunasoma nini, chuoni tumekwenda, tuko sura gani, baba hajui.
Baba hajui mpaka umri wa mtoto wake. Unamkea vipi mtoto? Wewe hujui ukifa ndo binadamu anapata jina la kuitwa yatima. Akifa mama, mtoto si yatima. Wale mayatima wanaoletwa hapa si kukosa wazazi wote, kukosa mzazi baba. Kwa sababu baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto, mama ana 18%. Yaani kile kitoto nyumbani, wallahi, ili kiwe kitoto cha kike sawasawa, kilete athari njema katika jamii, lazima apatikane baba wa sawasawa. Hakiwezi kuwa kibinti cha maana bila ya baba. Lakini pia yule mtoto wa kiume ili awe mwanaume wa sawasawa, inahitajika pawa ya baba. Wataalamu wa malezi wanasema mtu yoyote ambaye alikosa suhuba ya baba, alikosa kuamiliana na baba, kakuwa bila ya baba, huyu atakuwa baadaye ana matatizo ya kisaikolojia hata awe ni mzee alozeeka. Tafiti mwenyewe mtu alioishi na baba na mtu ambaye alikuwa ni mtoto wa single mother. Kwa sababu lile kumbatizi la baba lenyewe lina vitamins kubwa kwa mtoto kuliko kwa mama. Mtoto anaanza kunyonya kwa baba. Yaani mtoto akizaliwa, bismillah, itakiwa achukuliwe, baba amweke kifuani, amlaze shingo yake. Na utaona mtoto ukimweka kifuani automatically anapeleka shingo yake, mguse na kifua. Vitamins zinaingia katika kichwa chake. Kuna vitu ananyonya mtoto. Mwanaume ana madini mengi katika mwili wake. Mwanaume ana madini katika mkono, mwanaume ana madini katika kifua. Ndio maana mwanaume akimtomasa tomasa mtoto wa kike kifua kinaongezeka, kinakuwa. Lakini akishikwa na mwanamke mwenzie hakikui. Baba kuna vitu mtoto havipati. Ndio maana wataalamu wanasema pamoja na ukali na ubize wa maisha, kwa siku mbebe mtoto wako japo mara mbili, kisha mkumbatie. Hiyo ni tiba. Iendelee mpaka atakapofika umri wa miaka 12. We una miezi, mtoto habebwi. Je, hamuoni sasa kuna hatari kuwaacha wanawake bure bure? Ukishazaa na mwanamke usimuache, itokee tu. Ndo maana leo wanasema mkoa wa Dar es Salaam peke yake ndoa zinazovunjika 300 kwa siku. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume wengi ni watoto wa single mother. Wanaume wengi wamelelewa na mama bila ya baba. Simba siku zote ukimtoa porini, ukimleta huku mjini, atakuwa simba wa kimjini mjini. Mtoto ambaye kalelewa na mama peke yake, wanahangaika na mama peke yake, huyo ni simba katolewa kichakani kaja kuishi Dar es Salaam, atakuwa kama nyau tu, atakuwa kama mbuzi tu. Lazima simba ile yawe simba, tumuogope, sharti akulie porini. Pori la mtoto ni baba. Na hata ukitizama aklia, baba anaaminiwa na mtoto kuliko hata mama kabisa. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume, baba akirudi nyumbani, ile confidence na amani, yani baba anaaminiwa kuliko maelezo. Mpaka wanasema ukiwa na mtoto wako usimchape baba, wala usimpe maneno makali. Kwa kumpa maneno makali tu anaweza akafa, kwa sababu baada ya utisho wa Allah ni utisho wa baba. Yani baba tu, baba tu basi. Ndio maana angalia mama muda wote yuko na mtoto, kamzaa, yuko mgongoni, yuko mikononi, wafiswaluhu fi amaini, anamnyonyesha matiti siku zote. Lakini huyu mtoto akijisikia kutaka sijui kufanya haja yake, mama atamuelekeza, mwanangu, chutama pale ujisaidie, simama pale ukojoe. Atamwambia vitu kama, pamoja na ukarimu huo, lakini bado mtoto kila kitu ni cha baba. Ikipita ndege sasa hivi hiyo inapita, utaona watoto wanashangilia ndege ya baba, wala usikii ndege ya mama. Likipita gari zuri, Usikii gari hiyo ya nani? Ya mama? La, utasikia gari ya baba. Mtoto akipanda hapo kwenye mimbari juu, mtu wa kawaida akipita akambia ruka nikudake, hata siku moja haruki, hata kama ni mdogo. Lakini akipita baba yake akifanya hivi tu unashangaa, ukishangaa kashafika chini. Confidence ya baba ni kubwa. Baba we mlezi, twende kidogo kidogo. Vipi utamlea mtoto? Na kwa nini tunaongelea malezi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukubwani, lakini ukichunguza asilia yake udogoni. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Watoto wengi wamechezewa, wamepata mifumo isiyokuwa halisia, na sisi tunashindwa kuwalea watoto. So si wenyewe tumelelewa mara nyingine vibaya. Samaki mkunje angali mbichi. Kuzaa si kazi, kutia mimba tu si kazi, jambo rahisi. Kazi kulea. Na nikwambie ndugu yangu, mtoto si wako peke yako. Mtoto ni wa society, ni wa dunia nzima. Tunataka mtoto mzuri. Umezaa, umemzaa nani? Sisi tunataka utuzalie mtu kama Mtume Muhammad. Taka utuzalie mtu kama Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Tuzalie mtu kama mawalii. Usituzalie watu wakaleta fujo katika ardhi, kizazi kibaya, hatutaki. Na yala alasafi, utakuta watu wengi wa dini migongoni mwao ndo wanatoka watoto wavuta bangi. What's wrong? Walevi. Ukiambiwa yule ni mtoto wa shekhe fulani, astaghfirullah, unaona haya wewe. Kila mwenye kukosea njia lazima apotee. Ukiwa kwenye khutba ya Ijumaa, ni kuongezee maneno haya. Jambo la mwanzo kabisa, mtoto utakavyomlea, akizaliwa mtoto, malezi ya mwanzo kabisa, usiseme yule mtoto ni wako, usiseme mtoto huyu ni mali yangu, usiseme maneno kama hayo. Sema hivi, Allah amemleta mtoto huyu kupitia mimi kama sababu. Lakini ukisema ni mali yangu, kuna malezi ya aina mbili yatatokea hapo. Jambo la kwanza, inawezekana ukamnyanyasa mtoto, yale malezi ya kimabavu, ukamfanyia ukatili mtoto, ukamwathiri, kwa sababu ni mtoto wangu, nitapiga ninavyotaka, nitafanya ninavyotaka, sipangiwi. Wallahi si wako, fanya unavyotaka, uone serikali itakavyokushughulikia. Watu wangapi wameingia matatizoni kwa sababu ya kuathiri watoto? Watoto ni maua. Stress zako za kazini ndio unampiga mtoto mibao kama hii, mpaka mama anasema hana rahma na watoto, mkali kweli kwa watoto wangu. Akishika tu mtoto kitu, hayo maneno atakayoambiwa mpaka mtoto anaogopa. Alafu ndevu zimeshuka mpaka hivi, kilemba utoi, ndio unalea watoto hivi. Mtume alikuwa anabeba watoto, anakisi watoto, anafurahia na watoto. Inaumiza. Wasiokuwa Waislamu wanaenjoy na watoto. Leo upendo umebakia kwa kina mama, kina baba, askari kamili, FFU kamili, akiingia ndani hakuna rahma. Hivi mnamjua Amir al-Mu'minin na Umar? Alimfukuza waziri kazi kwa sababu yule waziri hana mapenzi na watoto wake. Alimkuta Umar siku hizo anacheza ofisi ya Waislamu, yeye ni president, raisi, hata raisi anazaa jamanini, eh? Anacheza na mtoto mo, jifanye ng'ombe hata kama we si ng'ombe. Alivyofikia pale akasema inna lillah. Rais wa Waislamu Umar, yani unacheza na watoto namna kama hii? Ambia wewe unataka nicheze na nani? Tunakutegemea. Ambia wewe uchezi na watoto wake. Ambia subutu. Yani mimi nikiingia ndani, mama kajificha darini, watoto mvunguni, sina mchezo. Kwani alitaka maneno mengi Umar, alikuongea akiongea kwa vitendo. Akaambia i'tazil, huna kazi ndugu yangu, huna kazi.
Ikiwa huna rahma na watoto, majukumu ya kijamii tuliokupa, Waislamu watakuja kusikilizwa shida zao vizuri kweli au utawakaripia? Na ndio maana hawa mnaowapa ofisi zenu za jamii hawana uweledi. Kuna watu hapo kitengo cha hospitalini, mgonjwa itakiwa umfariji, ni protocol za kidokta hizi. Hakuna good service, hakuna service nzuri. We unaumwa umwi, kavipi, ondoka. Ndio tunavyohudumia hivi. Hata katika biashara yako ukiwa na tabia hizi, Allah anaondosha baraka. Na nikupeni siri, hasa Watanzania wengi, sehemu zetu za kazi hatuna service nzuri. Mtu akipata kiduka tu siku mbili tatu, naomba kibiriti, kimya. Naomba kibiriti, kibiriti, taratibu basi, naenda kanunue kule mbele. Hii ni ishu ya malezi. Si nikumegee siri mpaka msikitini, maimamu wakali hatari, roho mbaya zimewajaa. Mtu anatoka from nowhere, imamu njaa inaniuma, hajakwambia toa zako yahe, ongea na ndugu zangu waumini, nyie ndo matapeli nyie, emtoka huko. We imamu gani una roho mbaya? Asili ni hapa kwenye malezi. Kwa hiyo mtoto akizaliwa usiseme ni mali yangu, sema hii ni mali ya umma, Allah kamleta kupitia mimi. Kwa sababu ukisema ni wangu utafanya unavyotaka, na ukifanya unavyotaka utamdestroy huyu mtoto, utakuwa mtaji. Mimi nakusomesha kwa bidii uje kunisaidia baadaye. Jamanini, Waislamu hatuleani kwa uchoyo. Dunia ina watu bilioni ngapi? Sasa huyu mtoto unamkuza kwa sababu ni wako, akusaidie wewe. Tena umemwambia wazazi, baada ya Mungu wazazi bwana. Ni sawa, lakini watu hawaelewi hivyo. Huyu mtoto Allah akamjalia akawa, natoa mfano, akawa multi bilionea, ana pesa nyingi. Inawezekana wewe mzee na mke wako bajeti yenu kwa mwezi mmetumia kwa vurugu milioni 1, na yeye na mke wake kwa vurugu milioni 2, milioni 3, lakini kila siku anaingiza milioni 20 katika miradi yake. Eti umuhimu wake ni yeye na mkewe na nyinyi wazazi. Akishamaliza kusaidia wazazi, hakuna majukumu mengine yaliyomuelekea. Hii kweli jamii imetizama, kuna mayatima, kuna misikiti. Mtoto alelewi hivyo. Mkuze mtoto, mwambie wewe ni wa dunia nzima. Tena Uislamu unasema khairun nas anfauhum linnas, mwanangu mbora wa watu ni yule anayewafaa watu, usimpite mwenye shida yako. Sil man qata'aka wa'ti amman haramaka wa'fu amman dhalamaka, mpe aliyokunyima, amiliana na watu, kirimu mayatima, angalia wajane. Tena leo nimepewa karatasi ya wajane hii hapa. Muambie mtoto wako wajane, mayatima, maimamu, misikiti, umma kwa ujumla. Wewe mzee, kama mtoto Allah kampa fadhila, utakuwa unafaidika kupitia mtoto, hawezi kukunyima. Ndio maana watoto wengine wamelelewa kiroho mbaya, akitoa kwa ajili ya wazazi wake, akitoa kwa ajili yake, kwengine hakuna nafuu ya kusaidika. Nitoe mayatima wananihusu nini mimi? Nitoe msikiti, kwa sababu huyu mtoto ulimlea kwamba mali yangu, mali yangu, mali yangu, umemlea kiuchoyo. Ndio maana kuna baadhi ya watoto wanasoma kasi, bwana usione napigana kwa ajili ya wazazi wangu. Mtume angewalea masahaba hivyo, Uislamu usingefika Tanzania, wangefundishana dini wenyewe. Au mna historia babu zetu walifuata Uislamu Maka kule? Hapana, walijitolea, wakajua wao ni manufaa, almuslimu manufaa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inawezekana mtoto huyu usimnyanyase, lakini kwa sababu umesema ni wako, ukamdekeza unavyotaka, ukamdekeza mpaka watu wanakwambia utamharibu mtoto, sema ni wangu, na ukimdekeza ukamharibia maisha yake. Matokeo ni utu uzimani. Nasema kuna watu wana tabia fulani fulani utu uzimani, ukichunguza asilia yake udogoni.
Sasa kwenye ndoa baadaye, kuna baadhi ya watoto kwa sababu ya kuishi vibaya majumbani, ukali uliopitiliza, anatamani siku moja atoke pale nyumbani. Lini nitaolewa niondoke? Lini nitapata kazi niondoke? Kwa vile ulivyomlea vibaya, akipata chance, yuko South Africa anafanya kazi, anakubloki we mzazi wake, hapigi simu, hakumbuki fadhila, na nyumbani harudi. Wako watoto wengi naanza kuhangaika kwa waganga, washanifukuzia mwanangu. Wamemfukuzia wapi? Ulikuwa unamlea kimabavu, hana rehma na we tena. Tena unasikia mzazi wetu ni mkuda. Jamani, huu ukali una athari. Lakini pia ukimlea kimatonya, kuna baadhi ya watoto anakimisi mpaka kile chumba chake alichotenga, hana sehemu anaopenda kama nyumbani. Hata akiolewa baadaye, kaolewa mwili, akili iko nyumbani. Wanasumbua hawa. Nyumbani kumepikwa wali na mchuzi bila ya nyama, simu ya kwanza nyumbani. Leo huku nimepikiwa hivi, leo hiki mpaka mzazi kila siku anasikia kulalamika mtoto wake, kila siku analalamika. Ndio unasikia mzazi anakuwa mkali, bwana muache mwanangu, mbona mzazi huyu anataka tuachane? Wewe ndio unashangaa sasa. Wazazi itakiwa waamue, lakini mzazi wake anakuja juu tena, ukipata nafasi toroka, muache, unamtesa. Kumbe mkeo anatoa siri. Hii ni ishu ya malezi. Mwanamke bora hata kama kapigwa vibao usiku na mume wake hasemi. Hali ni mbaya nyumbani, akiulizwa na wazazi wake, mnaendelea? Mama, huku tuko buheri wa afya. Huyu ndio mwanamke mzuri huyu. Hii ni ishu ya malezi, na wanatatanisha, wanasumbua sana. Tarbia, malezi. Malezi tuyaanze lini? Malezi, mtoto anaanza kulelewa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Na watu wengi wanaghafilika na hichi kipindi. Mtoto akizaliwa, bismillah, hichi kipindi ni kipindi cha utambulisho, ni introduction, ni kipindi cha taarufu. Mtoto anakuja kutambulishwa nafasi yake ni ipi. Mtume asema rahimallahu mra'an arafa makanahu wakafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi, anasimama bila ya kuhimizwa. Tatizo kubwa, hatujui position zetu ni vipi, tumearifishwa vibaya. Aya, we sio imamu, unakuja kukaa hapa, unafanya nini hapa? Tukikwambia usalisheje? Hasa wewe ni mtu fulani, unakaa sehemu si yako, mfano wake hivi, unagombania nafasi si zako, kwa kujua position yako ni ipi. Kwa hiyo kipindi hichi cha miaka 0 mpaka miaka 4 ni kipindi cha kuja mtoto kuarifishwa, kutambulishwa yeye ni nani. Kwa hiyo kipindi hichi sauti yoyote mtoto atakayoisikia, kipindi hichi picha yoyote atakaiona mbele yake, ndio maisha atakayokuja kuishi nayo baadaye. Kipindi hichi wazazi wengi wanaghafilika, ndo kwanza anamkamatia mke wake mbele ya mtoto huyu. Wapo kitandani, wamesalau, wamesalula nguo zao, eti mke na mume wanastareheka, wamefunga milango, kitoto hichi kinamtizama baba na mama, tena kinakuwa bize, kinatizama kweli kweli. Unajua akili ya wazazi wengi hajui kitu chochote. Hasa wanawake. Jana nilikuwa na mume wangu bwana, na mtoto alikuwa si mdogo, kwani anajua chochote? Ni kweli hajui chochote, haimaanishi kwamba hakamati chochote. Kwanza kuna athari mbaya mzazi, mtoto kushuhudia watoto, kushuhudia wazee wakifanya hili tendo, kuna athari kubwa. Iko siku tutakuja kuieleza athari yake. La pili, binadamu ana kifaa kichwani, ana kifaa kichwani ambacho kifaa kile huwa kikiona kitu hakitoki maisha. Sasa huyu mtoto akiona kile kitendo cha baba na mama, kadri anavyozidi kukua, siku atakuja kuona uchafu kwenye screen, atakuja kuona seksi kwenye screen, kile kifaa kinafanya kazi. Akiimagine, akivuta hisia tawila almada, fikra za mbali, anasema hata baba na mama walikuwa kadha. Ndio maana sheria ya Kiislamu Ilikataza nyakati tatu watoto wasiingie chumbani mwa wazee wao baada ya isha, wasije wakaona kitambi cha baba, wasije wakamwona baba angalau mabega yake, hata mabega. Ajabu, wewe unapita na kibuta mbele za watoto wako. Haya mashaka makubwa, sio Uislamu huo. Wasione watoto vitu hivi. Baada ya dhuhuri na kabla ya alfajiri, umelala umekumbatiana na mkeo usiku pale, eti kitoto kinakuja kuchukua begi la shule. Kweli ndani kwako watoto haoni vitu kama hivi. Ndio maana tunasema mara nyingine TV zinaharibu watoto, kwa sababu mtoto anaona nyuchi za mbali, anaanza kuvuta picha, hata baba na mama wako hivi. Sisi tumebahatika, hasa kwa umri wangu mimi nakambi bado kidogo nifike miaka 40, nimeyaishi maisha hayo. Ilikuwa ni jilun samaa, leo ni jilun basari. Kizazi chetu ilikuwa ni kizazi cha kusikia tu, kila kitu unasikia. Leo ni jilun basar, ni kizazi cha kuona, kila kitu wanaona watoto. Enzi hizo utashangaa mtu kama mimi anaozishwa mke, hata hajui anaenda kumfanya nini mke. Leo vitoto vya miaka 2, 3, 10 ukivitizama vinabakana. Hii si mtihani huu? Watoto gani tunawaleta leo? Narudia kusema mtoto si wako peke yako, tunataka mtoto mzuri. Miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi cha utambulisho ya mtoto. Ndio maana sasa sheria inasema mtoto akizaliwa cha kwanza anatambulishwa adhana. Le shuria la adhan liilai nnasi lissala. Adhana imewekewa sheria kuwaita watu waje kuswali. Kwa hiyo mtoto anatambulishwa akizaliwa azmatillah, ukubwa wa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kisha upande wa pili, sikio la kushoto, majukumu sala, idharul ubudiyya, anakimiwa sala mtoto. Haya ndio majukumu anaoneshwa. We mtoto wako kazaliwa, anaoneshwa ulimwengu wa seksi. We na mke wako, anasikilizishwa miziki. Hata pale mkeo anapokwenda kujifungua ni kipindi cha utambulisho. Angalia anajifungulia wapi. Mara ngapi tumeona bwana mtoto anazaliwa, wazazi wanatuletea, wake zetu wanasema kunapigwa kwaya hospitalini. Si kwamba wale wajinga wanajua ni kipindi cha utambulisho, athari kwa mtoto. Hakikisha mtoto wako unamtambulisha azmatillah. Lakini hivyo hivyo hao watoto pia kuwalea kwao, malezi ya mtoto wa kiume na malezi ya mtoto wa kike pia yana utofauti. Mtoto wa kike malezi yake anapenda kusumbuliwa sumbuliwa. Mtoto wa kiume huwa hapendi kusumbuliwa sumbuliwa. Ndio maana hata wakiwa watu wazima utamkuta mkeo anapenda maisha ya kusumbua sumbua. Atakupigia simu, umefika kazini, wewe unaanza kuwa mkali. Sasa piga simu za umuhimu, unaniuliza nimefika kazini ndo nini? Ufikiri nishakufa njiani. Muda mchache atakupigia simu, baba fulani umekula? Wewe unaanza kuwa mkali kwa sababu hutaki kusumbuliwa. Hasa mimi mtu mzima unaniuliza nimekula, nitakufa na njaa mimi? Akiona kimya anakupigia tena, baba fulani, hata uniulizi nimekula. Angalia wewe una matatizo, nishakuachia pesa, nikuulize tena umekula? Ana usile, kana njaa. Watoto wa kike wanapenda njoo, fungua daftari nione, njoo twende mpaka pale pamoja. Watoto wa kiume hawako hivyo. Kwa hiyo mtoto wa kike hata mahesabu ya kielimu wenyewe wanasema inna ma'arakata al-yawma ma'arakatul ilm, vita vya kileo ni vita vya kielimu. Mtoto wa kike na wa kiume ukiwaweka karibu, mtoto wa kike mpigie mahesabu ya elimu mara 10 zaidi kuliko mtoto wa kiume. Wanawake wawezeshwe, na ndio Uislamu. Uislamu ulimkuta mwanamke ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija, ulimkuta mwanamke amenyanyaswa, ukaanza kumfuata mtoto wa kike, faidha hiya bintan zawjatan thumma umman, akiwa mtoto wa mtu akawa mke wa mtu mpaka akawa mama yetu. Hata ukimwona mtoto wako wa kiume kule nyumbani anakwambia, baba, mbona unampenda sana Fatuma? Japo usioneshe sana, itakiwa umsogeze, umfundishe, umwambie mwanangu, watoto wa kike wanatakiwa kupendwa zaidi na kuthaminiwa, ili akiwa mtu mzima ampende mamake, atetee wanawake.
Na Uislamu umekuja kutetea wanawake. Zimetajwa ishara kubwa kubwa za kiyama katika Suratu Takwir. Kisha ndani ya sura za kiyama, ukijua siku ya kiyama kuna kisanga, Mungu hapo hapo kawataja na wanawake, wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Na mtoto wa kike siku ya kiyama ataletwa, kwa nini aliuawa? Yani Uislamu unawalinda wanawake. Na katika malezi ya kuwalea watoto wa kike, tukihitimisha, pia utambue maumbile ya watoto wa kike wanapenda kushirikiana, Lakini mwanaume wanapenda kushindana. Wanawake wanapenda kushirikiana, wanaume wanapenda kushindana. Mtoto wa kike ukimlea, usimwambie mambo yako fanya mwenyewe, haya sio maumbile yake, jisomee mwenyewe. Utamkuta akitaka kumake revision mutala, atafute mashoga zake wasome. Kukitokea msiba wanatokeza kwa wingi, kukitokea kuna viringe vya waganga utaona wanawake wengi wanapenda kushirikiana. Ndio maana hata mkeo binti yake akifika miaka 15 tu anapenda kushirikiana naye, kashamfanya shoga yake. Utakuta siri za baba wanaongea wote, wako jikoni kule wanakusema, mwanangu, babako alichonifanya jana. Yani wewe ukiwakuta wanasema ujue wanakusema wewe, wanashirikiana. Lakini mwanaume yeye kaumbwa kushindana. Akili ya mwanaume ni kushindana. Ndio maana utamkuta mtoto wa kiume, baba kajenga nyumba nzuri, utaona naye anaanza mawazo chanya, baadaye nitakuja kujenga bonge la nyumba kuliko hii ya baba cha mtoto, takuja na mgari hapa mshangae. Na ukijua wanaume kazi yao kushindana, basi hata haya ninayoyasema akili zenu zinashindana. Akili inakupeleka mbali. Hivi yule Sheikh Othman Micheal unamuelewa bwana? Anachosema kina usawa au anatunga tunga? Mimi naona muongo yule. Yaani akili ndio mwanaume apelekwi pelekwi. Hapelekwi pelekwi. Ndio maana mwanaume akigombana vizuri na mkewe ngumu sana kuomba msamaha. So wamewekwa kushindana shindana. Kakosea yeye, lakini utasikia hata we mwenyewe umezidi ubishi. Nifunge hutuba kwa kusema hivi. Tukitoka miaka 4, tukitoka miaka 0 mpaka miaka 4, kuanzia miaka 4 mpaka 13, maisha yoyote mtoto atakaopitia hapa katikati ndo maisha atakaokuja kuishi baadaye utu uzimani. Kipindi muhimu kuliko chote, miaka 4 mpaka 13, mtoto wako usimpe kila mtu tu akulee. Lea mwenyewe, mtizame mwenyewe. Hichi ni kipindi hatari. Unaweza ukatuletea wallahi mtoto shoga. Angalia, kuna binti mmoja tulimuona kwenye mitandao, alikuwa anakipasua kitoto kidogo ukutani, anakipiga, mfanyakazi wa ndani. Wewe ukitizama unalia, huyu mtoto huyu mpaka anakuwa na ukatili huu, roho hii umeipata wapi? Unakuta hata yeye mwenyewe ndani ya umri wa miaka 4 mpaka 13 ashawahi kupitishwa maisha ya kinyama, ile roho kairithi mpaka baadaye utu uzimani. Ndani ya maisha hayo, kwa sababu kuna vipengele vingi, nikutajie sifa tano tu. Sifa ya mwanzo, mtoto wako katika miaka 4 mpaka 13 mlee kwa furaha, aje kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Malezi ya mwanzo ya kumpa furaha, la kwanza, umbebe kwa siku kutwa mara mbili ili anyonye zile vitamins katika kifua cha baba. La pili, mpe fursa mtoto wako ya kuonesha talanta yake, malakatu, kipaji chake nini. Hakuna aliozaliwa mjinga mjinga, vipaji vingi vinazikwa hasa Tanzania hapa. Mtizame mtoto wako akiwaona watu gani, akiwaona mashehe fulani unamkuta anakuwa pamoja nao. Ukimwona akiwaona watu wa kasida yuko mstari wa mbele. Muendeleze, unaweza ukaleta mtu fulani fulani baadaye. Ni wewe baba, mfuatilie mtoto wangu anapenda nini. Kuna vitoto vinaweza, vitoto vidogo unaviona kwenye social media vinatoa mawaidha, lakini haviwezeshwi. Baba anza tena. Ukiona kitoto kishakuwa na idea, mnakipa jina la usharifu, mnatafutia pesa. Nyie vipi? Haya nayo matatizo kweli kweli. Kishakuwa sharifu huyu. Kumradhi, mmecheka sana, inaonekana ndo habari ya mjini. Mtoto muendeleze asome. Vitoto vishakuwa vina ulimi wa kuwaiga mashehe, visomesheni sasa, vinakuwa vijinga hivyo hivyo.
Huu ni mtihani wa hali ya juu. Tizama mtoto wako, hii saa inanikosea sana, nitakoma hapa. Siku nyingine Sheikh Adam akiniita nitamalizia hotuba nyingine. Waqala azza min qail alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudsihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillah ghalib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul.